Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stay at home. Hadithi ya Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na taun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iwapo mtu atakuwepo katika wakati wa taun. Taun ni maradhi yenye kuenea kwenye jamii, kama hii hali tuliyoko nayo hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya na ulimwengu, nchi nyingi kuna virus ya corona inayoendelea, COVID-19. Tuone mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidatina Aisha, huyu mtu atakayekuweko katika wakati wa taun, fayamkuthu fi baitihi. Hii fayamkuthu fi baitihi ndio stay at home. Huyu mtu akatulia, akakaa nyumbani kwake, lakini sabiran, kwa subra, muhtasiban, kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya tatu, akaamini ya kuwa hakuna litakalompata isipokuwa liloandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu kama huyu atakuwa na ujra wa mfano wa shahidi. Kwa hiyo stay at home ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliofundishwa kabla ya miaka 1400. Tafadhalini stay at home upate ujra wa thawabu wa shahidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.